Siku ya leo kama ilivyo ada, nitapenda kuzungumzia ugonjwa wa malaria. Tunaposema malaria, malaria ni ugonjwa ambao unampata mwanadamu kupitia vimelea vya wadudu. Kama mdudu anayeeneza ugonjwa wa malaria, zipo spishi nyingi ambazo zinaeneza huu ugonjwa wa malaria. Lakini nitaenda kujikita tu katika kuzungumzia spishi moja ambayo inakuwa ni common sana, ambayo inakuwa ni spishi ya Plasmodium falciparum. Hii Plasmodium falciparum hii nimependa kuizungumzia kwa sababu inakuwa ni common sana na mara nyingi huwapata sana watu ambao wanakuwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Athari za malaria, mtu anaweza akapata athari za malaria na mwisho wa siku zikawa zimepelekea athari mbalimbali, mfano kama kifo, kushindwa hata kufanya shughuli zake mbalimbali, kushindwa kula. Huwa kuna kitu kinaitwa transmissions. Transmissions kwa kitaalamu huwa tunasema katika ugonjwa wa malaria huwa tunakuwa na mdudu ambaye ana act as a vector. Huyu mdudu mara nyingi anamng'ata mwanadamu, mara nyingi anaenda kumuinject mwanadamu. Kumuinject mwanadamu ni sawa na kumdonoa au kumng'ata. Akishamng'ata mwisho wa siku anamwachia hivyo vimelea vya malaria. Namna ya kujikinga na malaria, nitaanza na njia mojawapo ambayo njia ya kwanza inatakiwa tujitahidi kutumia vyandarua. Tuhakikishe wanadamu tunatumia vyandarua kama ilivyo ada, kama serikali yetu jinsi inavyo wataalamu mbalimbali wanaohusiana na mambo ya malaria wanavyoelekeza. Dalili nyingine, inabidi pia jamii ipewe elimu kuhusiana na huu ugonjwa wa malaria, kwa sababu ni kulingana na athari zake ambazo zinaweza zikatokea. Katika maabara hii ya Ndebiki Medical Laboratory, si huduma ya malaria pekee inayotolewa hapa. Kuna huduma zingine ambazo ni nyingi nyingi sana. Mfano huduma ya vipimo vya madonda ya tumbo, huduma ya vipimo vya full blood picture, kwa Kiswahili wanasema ni mchafuko wa damu. Vile vile tunafanya huduma ya vipimo vya haja ndogo, haja kubwa. Upande wa haja ndogo tunapima magonjwa mengi, mfano urinary tract infection ambayo ni UTI. Alafu vile vile tunacheki mambo ya urine pregnancy test, ujauzito. Vile vile tunafanya vipimo vya stool analysis ambapo tunaangalia minyoo. Japo wakati mwingine katika stool analysis, katika kipimo cha stool tunaweza tukacheki gastric peptic ulcers ambayo ni H. pylori antigen, inaitwa antigenic stool analysis. Yes, afu vile vile lakini kuna vipimo vingine vingi. Mfano pia kuna kipimo cha magonjwa ya zinaa, kisonono, kaswende. Vile vile pia tunafanya scanning ya blood. Ningependa kuwasihi wananchi tuendelee kuifuatilia Mjasilia TV. Mjasilia TV ndio chaguo letu kwa sasa. Asanteni sana.